Iran inasema kwamba Wapalestina wameshinda ni baada ya Israel kukubali kusitisha mapigano katika ukanda wa Gaza. Kwa mujibu wa kiongozi mkuu wa serikali ya mapinduzi ya Iran, Ayatollah Al-Khamenei, ametuma ujumbe katika mitandao ya kijamii na kuandika kwamba subira na kusimama kidete kwa wananchi wa Palestina kumeilazimisha Israel kurudi nyuma. Baada ya kutangaza usitishaji vita huko Gaza, akaunti za vyombo vya habari vya Khamenei kwenye mitandao ya kijamii zimechapisha maandishi hayo ya kiongozi wa mapinduzi ya Kiislamu kwa lugha tofauti. Nakala ya ujumbe wa Imam Khamenei imesema, leo dunia imetambua kuwa subira ya watu wa Gaza na kusimama kidete mukawama wa Palestina vimeilazimisha utawala wa Kizayuni kurudi nyuma. Wataandika katika vitabu kwamba siku moja kundi la Kizayuni lilifanya jinai mbaya zaidi na kuua maelfu ya wanawake na watoto na mwishowe likashindwa, anaandika Khamenei. Baada ya miezi 15 ya mauaji ya kimbari ya utawala wa Israel dhidi ya raia wa Palestina katika ukanda wa Gaza, waziri wa mambo ya nje wa Qatar na waziri mkuu pia Mohammed bin Abdulrahman Al Thani jioni ya Jumatano alitangaza rasmi usitishaji wa vita kati ya Hamas na utawala wa Kizayuni. Zaidi ya Wapalestina 46,700 wameuawa na wengine zaidi ya 110,265 wamejeruhiwa katika mauaji ya kimbari ya Israel yaliyoanza mnamo Oktoba 7 mwaka 2023. Hata hivyo, mapambano katika ukanda wa Gaza yalisababisha makundi mengine kuingilia kati na hatimaye Irani yenyewe ikaamua pia kuingilia kati. Miongoni mwa makundi hayo ni pamoja na kundi la Hizbullah pamoja na la Wahouth. Hizbullah kutoka Lebanon ni moja kati ya makundi ambayo yalidhamiria kupambana na Israel hadi pale itakapoachana na vita vyake katika ukanda huo wa Gaza, lakini pia hadi itakapoondoa baadhi ya watu wao ambao wameteka baadhi ya maeneo hasa katika upande wa kusini mwa nchi hiyo ya Lebanon. Kadhalika, kwa upande wa Yemen, kupitia kundi la Wahouth limepambana na linaendelea na mapambano hadi wakati huu kwa kile ilichodai kwamba ni katika kuhakikisha linahitaji kuona Israel ikiondoa majeshi yake na kuacha kuua raia wasiokuwa na hatia katika maeneo ya ukanda wa Gaza. Kadhalika, inadaiwa kwamba Iran inahusika na vita hivyo moja kwa moja, kwani licha ya kufanya mashambulizi yake mnamo Oktoba mosi mwaka 2024, lakini inadaiwa kuhusika kutoa silaha kwa makundi ya wapiganaji likiwemo kundi la Wahouth, lakini pia kundi la Hamas na hata pia Hizbullah. Mtazamaji wa The World News, huo ndio mtazamo wa kiongozi mkuu wa serikali ya mapinduzi ya Iran Ayatollah Al-Khamenei akisema kwamba kusitishwa kwa mapigano kati ya Israel pamoja na Hamas ni ushindi wa Wapalestina. Endelea kutufuatilia bila kusahau kulike, kucomment na kusubscribe channel yetu hii. Naitwa Adam Hussein.